Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemkashifu Rais William Ruto kwa utepetevu wake kuhusu kuwepo kwa wanajeshi wa Jubaland katika kaunti ya Mandera ambao wamechukua baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a, Gachagua alisema kuwepo kwa majeshi hayo kumezua hofu kwa wenyeji ambao wamekimbia makazi yao kutafuta makazi kwingine na vilevile kutatiza masomo. Mwanahabari wetu Zakari Nyakweba na taarifa hiyo kwa kina.
Witũ ACK.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametaka serikali kuwaondoa kwa haraka wanajeshi wa Jubaland kutoka kaunti ya Mandera, akionya uwepo wao unadhoofisha uhuru wa nchi. Akizungumza kwenye mazishi katika kaunti ya Murang'a, Gachagua alishutumu Rais William Ruto kwa utepetevu na kimya chake kuhusu kikosi hicho cha Jubaland ambacho kimekuwa nchini kwa miezi miwili.
Na mimi nilisema iko shida kwa Mandera ya usalama na mambo ya magaidi, wakanipigia kelele, hata wakasema ati nishikwe nikirudi. Sasa ile nilisema, kila mtu anasema namna hiyo.
Kiongozi huyo wa chama cha DCP vilevile alikashifu kauli ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ya kutupilia mbali kilio cha wakazi.
Saa hii waziri wa usalama anasema ati lazima wafanye uchunguzi. Sasa uchunguzi gani? Na hii watu wamekuwa hapo mwezi mbili, hata waziri wa usalama hana habari hii watu iko Kenya. Unashindana na governor, governor ako kwa ground. Governor anasema iko magaidi Kenya, wananchi wanasema iko magaidi Kenya.
Fauka ya hayo, alitumia wembe huo huo kuwalaumu baadhi ya viongozi wa kaunti ya Mandera kwa kushindwa kulinda usalama wa wakazi hao.
Tunauliza seneta wa Mandera, wewe hapana ongea ukiwa Nairobi. Nimekusikia ukiongea jana na ni vizuri. Enda uongee ukiwa kwa ground ukisaidia watu yako. Ndio hawa magaidi watolewe pale.
Naibu rais huyo wa zamani sasa anasema upinzani hautalegea katika jitihada zao za kutaka kikosi hicho kuhamishwa mara moja na kurudi katika nchi yao. Anasema hatua za haraka zisipochukuliwa, kikosi hicho kitakuwa sumu kwa wakazi wa kaunti ya Mandera.
Iko shida pale, wameua watu 5, wamejeruhi watu 7. Shule imefungwa, iko hali ya taharuki na lazima tutetee watu ya Mandera. Lazima hawa askari waondoke Kenya, warudi kwao.
Kauli ya Gachagua inajiri baada ya wakazi wa Mandera kuandamana wiki hii wakiitaka serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani na ile ya Ulinzi kuchukua hatua za haraka kuwaondoa wananchi wa Jubaland kutoka kaunti hiyo. Zakari Nyakweba, NTV.